La nne, naomba muendelee kuzingatia tahadhari ambazo mnapewa na serikali kuhusu hali inayoendelea kutokea. Wakati utafiti ukiendelea kujua nini chanzo cha tatizo na linaweza kuchukua muda gani, basi wananchi tuwe na subira, tusiharakishe kutaka kurudi kwenye eneo la tukio, tusije tukapata madhara yasiyotarajiwa. Na la mwisho, Chama cha Mapinduzi kwa kuzingatia tatizo hili lililowapata kinawapeni pole ambayo itakuwa ikiwasaidia katika kipindi hiki cha kiasi cha shilingi milioni 10.
Kaya zaidi ya 96 zimekosa sehemu ya kuishi kwa maana ya zile nyumba 21 pamoja na ambao tuliwataka waondoke eneo lile kwa kuwa bado sio salama. Jambo la pili tulilofanya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, serikali ya mkoa pamoja na wilaya tukishirikiana na ofisi ya mratibu wa maafa ya kitaifa, tuliweza kuwapatia watu hawa kuandaa eneo la kuishi ambapo mpaka sasa wako watu 51 including wanaume, wanawake pamoja na watoto. Juhudi zinazoendelea, watu hawa wameweza kupata misaada ya kibinadamu mpaka sasa ambayo imetokana na michango mbalimbali kutoka kwa wadau wetu pamoja na serikali ya mkoa. Na jambo la pili, tumeweza kuwapatia pia huduma za afya pamoja na saikolojia kwa maana ya kuwaweka sawa kiakili ili maisha yaweze kuendelea kama kawaida.
Ujumla wake, kwa niaba ya wahanga wenzangu, mimi kama mhanga na mmoja, kwa niaba yenu jamani, natoa shukrani kwa serikali yetu, kwa watu wote waliotuletea misaada, na ninasema tunaomba kuletewa misaada zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu bado haijatutosha. Lakini shukrani hizi ziende na maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu, pale mlipotoa mkaongezewe zaidi.
Kuishukuru serikali ya Tanzania hasa kwa Mama Samia. Tunashukuru kwa hiki alichotusaidia, aendelee kutusaidia zaidi na zaidi. Naomba pia hata tusaidie kwa ajili ya sehemu ya kwenda kujihifadhi ambapo tukiondoka maeneo haya. Mungu ambariki sana, afanye kazi yake katika ukuu wa Mungu.
Hata jinsi tueleze nini, kwa maana upendo mliouonyesha ni mkubwa ambao tunashindwa hata jinsi ya kuelezea. Sasa hivi tunajisikia tuna amani kwa sababu mmekuja ndugu zetu.
Naambiwa tusiende kwa sababu kule juu kuna mmomonyoko ambao kule juu umekreki ambao unaweza ukatokea muda wowote ule. Ndio maana tumejihifadhi hapa.